Jakarta ni mji unaozama kwa kasi ya juu zaidi duniani. Mji mkuu wa Indonesia, Jakarta, ni mji unaoishi watu zaidi ya milioni 10, lakini mji huo pia unazama kwa kasi kubwa zaidi duniani. Ikiwa hatua hazitachukuliwa, sehemu za mji huo mkubwa huenda zikazama kabisa ifikapo mnamo mwaka 2050 kwa mujibu wa watafiti. Mji huo upo eneo lililopo kando mwa bahari, huku mito 13 ikipita kwenye mji huo, na hivyo sio jambo la kushangaza kwa mafuriko, jambo la kawaida mjini Jakarta. Kwa mujibu wa wataalamu, hali inavyozidi kuwa mbaya na mji huo unazidi kutoweka. Uwezekano wa Jakarta kuzama sio jambo la kufanyiwa mzaha, anasema Harry Andres ambaye ni mchunguzi. Amechunguza kutoweka kwa ardhi kwenda mjini Jakarta kwa miaka 20. Majibu ya uchunguzi anasema ifikapo mnamo mwaka 2050, takriban asilimia 95 ya eneo la kaskazini mwa Jakarta litakuwa limezama, huku eneo la kaskazini mwa Jakarta tayari limezama mita 2.5 katika kipindi cha 10 na linazidi kuzama kwa karibu sentimita 25 kwa mwaka na sehemu zingine. Jakarta huzama kwa kasi ya sentimita 1 hadi 15 kwa mwaka. Karibu nusu ya mji huo uko chini ya bahari. Athari tayari zimeanza kuonekana kaskazini mwa Jakarta. Kwenye wilaya ya Muara Baru, jengo lote la ofisi limebaki mahame. Awali lilikuwa ni kampuni ya uvuvi, lakini ghorofa ya kwanza ndiyo tu inaweza kutumika. Mwaka baada ya mwaka mwingine, ardhi imekuwa ikizama. Eneo la kaskazini mwa Jakarta lina historia ya bandari na hata sasa ndiyo ilipo bandari yenye shughuli nyingi zaidi nchini Indonesia. Leo hii watu milioni 1.8 wanaishi eneo hilo. Maeneo mengine ya Jakarta nayo yanazama kwa mwendo wa chini. Magharibi mwa Jakarta ardhi inazama kwa karibu sentimita 15 kwa mwaka, sentimita 10 mashariki, sentimita 2 kati na kati mwa Jakarta na sentimita 1 kusini mwa Jakarta. Miji iliyo pwani kote duniani imeathiriwa kutokana na kupanda kwa viwango vya bahari kufuatia mabadiliko ya hali ya hewa. Kuongezeka kwa viwango vya bahari husababisha kuongezeka kwa joto na kuyeyusha theluji. Kasi ya kuzama kwa mji wa Jakarta inawatia wasiwasi wanasayansi. Kuzama kwa mji wa Jakarta kunatokana na kutumika kwa maji ya chini ya ardhi kupitia uchimbaji wa visima kwa kunywa, kuoga na matumizi mengine ya kila siku.